I said mambo vipi? Ukiniona nimekuja mbele ya kamera, wa kawaida nitakupa mambo yanayohusu jamii. Jana, hichi ni kisa cha ukweli kabisa. Mara nyingi huwa nafanya harakati zangu katika hali ya utafutaji. Huwa nikiwa nimemaliza shughuli zangu, huwa nafanya side hustle katika sekta ya bodaboda, katika sekta ya usafiri. Mimi ni mtu wa kufanya kazi ya usafiri. Jana niliweza kubeba rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu, tumeishi naye kwa siku nyingi, but nilipokuwa nimembeba hapa nyuma, nikaweza kusikia kwamba kuna nuka marashi makali sana. Nikajiuliza, kwani vipi, kumeendaje? Huyu jamaa hii perfume ameinunua vipi? Nikamuuliza, ndugu, mambo vipi? Mbona uko nyuma yangu lakini nasikia harufu kali sana ya marashi? Akaniambia, do do, yamenikuta. I said bwana, wahuni sio watu wazuri. Nitakueleza kitu afu usipigwe na mshangao, sababu ni mambo ambayo yako. Nikamuuliza vipi, akaniambia bwana, do, nimepigia mtu simu, nikamwambia bwana, niko na msiba, nahitaji sanda. Nilijua atanitumia hela ili nipate hela ya matumizi. Akanipigia simu akaniambia njoo. Nilipofika akanipatia sanda kamili. Do, kumbe mshikaji natembea naye amebeba sanda ya mwanaume kamili. So nikajiuliza maswali, hii dunia tumefika wapi? Kwani kunaendaje ama tuko vipi? Unavyomuona mtu kwamba hajafiwa na ameweza kupewa ukamilifu sanda, hii ni hali ya kusikitisha sana. So it means kwa maana hii, kama unapinga ama kama unajaribu kudanganya mtu kitu chochote, jaribu kudanganya mtu kwa kile ambacho ni cha uhakika, ama jaribu kutafuta riski kwa njia ambayo ni ya usalama. Usiweze kutumia njia ya kupata riski kwa sababu ya kudanganya kama mwingine amekufa ama ni nini, hiyo sio sahihi. Wewe uogopi, jamaa yuko haya anatembea na sanda, amesema kwamba nikiweza kupata fursa ya kufa kama leo sitasumbua jamii, nimejiwekezea sanda yangu na nitaweza kustiriwa na yeye. Basi kwa maana hii nakwambiaje kwamba wao ni sio watu wazuri. Kutane katika sekta ya pili bwana.